Simba hayuko tayari kuipambania Simba, basi inabidi ajipanguze mwenyewe. Chelewa. Mtu ambaye hayuko tayari kuipambania Simba, awe kiongozi, awe mchezaji, awe mshabiki, awe mwanachama, awe pembeni kabisa. Hiyo sio viongozi tu. Maana sema viongozi, sio viongozi, hata mshabiki. Hata mimi Ndonya nikaonekana kwamba bwana huyu Ndonya haeleweki ndani ya Simba, anakata jina la Ndonya, anakaa mwingine. Akitokea mwanachama wa Simba haeleweki. Unajua kuna chama kingine, kuna wanachama wengine pale ndani ya Simba. Yaani wapo wapo tu kwa sababu wanaonekana na Simba basi.
Ndonya, hawa watu wanaosemekana ni die hard fans ambao wanasema ukweli, wewe kwako unawachukuliaje kama JB Mchome, unawachukuliaje wewe kama wewe?
Yeah. Mimi nampongeza mtu kama JB, lakini naomba asiwe ana kila siku anaongea maneno ya hasi tu kila siku. Chana naye aongee. Yaani asiwe na hasi tu, asiwe na hasi na chana naye aongee. Nampenda mtu kama Mzaramo. Mzaramo namuona inafanya Simba vibaya. Unamuona ana hamaki, hiyo ndio mwanachama sasa wa Simba. Yaani ukisikia mwanachama anakuwa vile, sababu mwanachama sio kutembea na viongozi. Mwanachama kwa ngati timu yako inaenda vipi? Chanaelewa? Kiongozi mwenyewe unamchana kwa kule. Hata kama kiwa live unamwona unakosea, hii timu inaenda vibaya. Lakini unakuta mwanachama haongei kwenye media mpaka timu ifanye vizuri. Sio, unaelewa? Mwanachama anatakiwa aongee timu ikiwa vibaya, ikiwa vizuri. Shida iko wapi? Chanaelewa? Hata kama akiwa na namba kiongozi, lazima aseme shida iko wapi. Si yake Tanzania anasema
Mchome.
Mchome, lakini panapobidi anakosoa viongozi na tunavyotakiwa. Isiwe mwanachama unamwona hivi kiongozi eti nikisema hivi atanipigia simu kunilaumu. Wewe sio mshabiki wa Simba. Hata kama kuonekana Simba kila sehemu, wewe sio mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba anatakiwa aongee ya moyoni. Sio, unaelewa hapo? Kwa hiyo ndio hivyo. Simu ya tatu.
Watatu.
Simu ya tatu. Simba ieleweke. Kwa hiyo sifikie, yani siwe mbona Barbara akutumia nguvu sana tukubwa. Yaani mwenyewe tu wewe ndio watu ambao wana damu za nje. Unajua kuna viongozi wana damu za nje. Kujitathmini, mimi nimekosea wapi, nimpatia wapi? Kukaa pembeni sio tatizo. Kukaa pembeni dawa nayo. Sio nang'ang'ania tu mpaka tuandamane, watu watotoni vichwa ndio tena ujiuzuru. Unakaa, je, nimepatia nimekosea? Hii taasisi ya watu wengi. Hapa nilipo mimi nimepatia nimekosea. Nimepatia au nimekosea? Ukiona nimekosea, basi kaa pembeni. Babla si yule aliona mambo yaelekea ndani ya Simba. Tunajua yule ambaye amesema sema nje yule kidogo ana elimu ya nje. Kakaa pembeni. Hawa ndio kuna mimi hawa wenye ngozi yetu ndio shida sasa. Mpaka mnyupue pale.
Unadhani Barbara akirejea pengine makali ya Simba anaweza karejea?
Barbara pale ametoka figisu tu. Barbara ndio alikuwa kiongozi wa Simba sasa hivi. Ushaelewa? Yaani pale Barbara ndio alikuwa kiongozi wa Simba sasa hivi. Sasa hivi Simba hatujapata mtu kama Barbara, na Simba hatuna mtu kama yule marehemu Mungu amweke mara pema.
Hans Poppe.
Yaani Simba inatakiwa apatikane mtu kama yule marehemu. Yule alikuwa na vitu vitatu. Kwanza mshabiki wa Simba. Alafu pili alikuwa na hela.
Kwamba hawa wengine sio mashabiki wa Simba.
Hawa wengine mashabiki jina tu. Wana uwezo wasaidie Simba. Hans Poppe nilikuwa anasaidia Simba. Hans Poppe alikuwa anatamani auwe hata mtu ili Simba ifanye vizuri. Sijui umeelewa hapo? Ndio maana Hans Poppe alikuwa akisikia anaenda mwenyewe. Wachezaji akina Miquissone hawa. Akina Miquissone kwa nani? Hawa walikuwa wanasajili Hans Poppe. Na Simba mpaka unaona inafika hatua hii tumekosa mtu kama Hans Poppe. Sijui umeelewa? Na angekuwa Hans Poppe mpaka leo, Simba mpaka sasa hivi sio kama nusu finali, finali. Sijui umeelewa? Kama sio nusu finali, finali. Kwa sababu yule alikuwa yuko tayari kufanya chochote, apate wachezaji wazuri, wachezaji kueleweka.
Ingekuwa tayari na ubingwa pengine.
Hans Poppe enzi ya uhai wake, kina Faisal hawa, sio kuchezea Azam hawa.
Na pia kuna watu wanasema Faisali kucheza Azam inatakiwa acheze Simba apate mafanikio.
Faisali ile ilikuwa kwenye masuala ya ugomvi kati baina yeye na viongozi wa Yanga. Sasa hivi Faisali ni viongozi wa Simba tu wenyewe ndio tunasema haya. Ni viongozi wa Simba tu. Kina Faisali wanahangaika kuchukua kuhangaikia nje huko.
Wachezaji wako hapa hapa, akina Faisal hao, akina Kipre Junior, kwa kwanza wamelaliana pale. Ile timu haina mvuto, timu yote dunia.